Wizara ya Afya sasa inapania kupata ithibati kutoka Shirika la Afya Duniani kwa kutokuwa na ugonjwa wa malale humu nchini. Akizungumza katika kongamano la wadau kutoka sekta ya afya, afisa mkuu wa magonjwa yaliyosahaulika katika Wizara ya Afya Dr. Wycliffe Omondi amebaini kuwa utafiti umeonyesha kuwa kumekuwa na kisa kimoja tu cha ugonjwa wa malale kwa muda wa muongo mmoja. Laura Otieno anaeleza zaidi.
Katika kongamano la wadau wa afya lililofanyika kaunti ya Kisumu, Wizara ya Afya iliwasilisha ripoti kwa Shirika la Afya Duniani ikipania kupewa cheti cha kuonyesha kuwa imeangamiza ugonjwa wa malale.
WHO strategies resulted
Kulingana na wizara hiyo, taifa la Kenya lilinakili kisa kimoja cha ugonjwa huo mwaka wa 2009, huku wadau mbalimbali wakijitolea kuwekeza katika utafiti ili kuhakikisha kuwa ugonjwa huo hauenei.
We have been working with the Ministry of Health since 2020 to provide technical support. We have also been providing financial support towards development of the dossier and also putting in place a surveillance structure in all the 6 counties that are endemic for the disease to generate the data which over the 5 years we believe should convince WHO that the country has eliminated the disease, as in there will be zero transmission of the disease.
Kwa upande wake, afisa mkuu katika Wizara ya Afya Daktari Wycliffe Omondi amesema kuwa Wizara ya Afya inatarajia kukabiliana na kuangamiza kabisa magonjwa mengine.
who also. As we document this journey, it is also great to keep alive to the fact that there could be some resurgence or reintroduction of the infection, because we are neighboring countries where still reporting these active cases.
Ugonjwa wa malale ulikuwa donda sugu katika miaka ya 1970 ambapo jumla ya kaunti sita zikiwemo Migori, Busia na Narok na maeneo ya Homa Bay yakiathirika pakubwa na ugonjwa huo. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.